Supwa. Imefikia wapi? Bana, nyinyi ndio maana mnaona mimi mkorofi. Nilishawaambia tangu jana. Leo mimi nitakuwa sipatikani kwa sababu kuna jambo muhimu. Hata hivyo simu yangu nimeiacha on kwa sababu tu nilikuwa nasubiri simu yako. Bana, wewe tutagombana ujue. Hebu malizeni haraka hiyo kitu. Nyinyi mnamsikizaje yeye wakati yeye sisi tunamlipa? Tumia akili zako baba. Mimi niko mahali na vikao vyangu kidogo.
Baby, hem kuwa serious basi. Unajua jinsi gani nakupenda. Sasa hiki unachoanza kuniambia mimi sikielewi. Kwani mtu ukiwa unajisikia hivyo vibaya, sijui kutapika ndo mimba? Siku hizi mtu ukiwa na malaria tu unaweza kuwa unatapika. Alafu wewe una makazi mengi sana, ulali mtu kila muda huko huku mara huku. Hii utakuwa uchovu tu. Kama vipi wewe nenda akapime kwanza, alafu ndo tutajua. Alafu mimi nitaka tu nikwambie kitu kimoja. Sio kwamba sikupendi, lakini unajua mimi nina familia na nini. Haya mambo ya mimba kwenye mahusiano yetu haya hayatakiwi haya. Wewe nishakwambia wewe ni mtu mzima, cheza kwa step, angalia maisha yako yanaendaje. Hii mambo ya mimba hii wewe achana nayo. Wewe angalia kama itakuwaje vipi. Ukiona una mimba kweli unaweza hata ukatoa. Babe vipi? Aisee, jana ilikuwa hatari. Unajua nikwambie kitu mke wangu, kusema za ukweli. Mimi sijawahi yani pata mwanamke yani akaniweza kama hivi. Hatari yani. Haki ya Mungu tena unajua kama nisingekuwa nimeoa ningeishangaza hii nchi, ningekuoa wewe mke wangu. Lakini kwa kitu kimoja mimi nataka nikwambie, kwa sababu kuna vitu vinanijiajia sana kwenye akili. Chonde chonde bwana, tunapochati na nini namna gani, message zisibaki. Kama unavyojua mimi watu wengi wananiamini, alafu niko kwenye mambo ya makanisa makanisa hivi. Kwa hiyo sije kuja kunivua nguo. Simu inaweza ikapotea, sisemi kwamba wewe unaweza uka namna gani, lakini simu inaweza kupotea, alafu una marafiki wengi. Napenda sana mambo ya usiri, mambo ya mitandao na nini, mimi sipendi. Lakini yote kwa yote nakupenda sana mke wangu.
Ama kweli dunia imejaa vioja kinomanoma, na haya ni maajabu mengine kutoka kwa Mashalove akimwanika Jimmy Mafufu, moja kati ya waigizaji wa muda mrefu, lakini pia ni amekuwa ni akidirect producer na vitu kama hizo. Kulikuwa na mahusiano ya siri na amefika mambo amekwenda mrama, imebidi waanikane hadharani kwenye mitandao ya kijamii. Amevujisha video za mahusiano yao, voice note kama ulivyosikia na chati za kutosha, lakini akiwa anaambatanisha na ujumbe mzito sana wa kumdhalilisha jamaa. Ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema, wacha ifike muda niongee ukweli na dunia ijue nimekuvumilia sana na kukuheshimu, ila sasa unaniona mimi mjinga, unanifanyia mambo ya kijinga ukiamini kuwa labda mimi ni tahira chizi, siwezi kufanya lolote. Najua wewe ni mtu mzima na una familia na unajiheshimu pia, una watoto wa kike. Vaa viatu vyangu, mtoto wako anafanyiwa mambo kama haya. Kwa hili sitakuacha, nitahakikisha naweka mabaya yako yote hadharani. Ulikuja kwangu kwa maneno mazuri sana na mambo kibao, ukaniahidi. Malipo yake unanijibu jeuri na kuniblock ukizani umewini. Sasa nina video zako za ndani tukiwa wote, ushahidi wa SMS na voice notes zote. Wacha dunia ijue wewe ni mnyama kiasi gani, kiasi gani uliyejifunika katika kivuli na kujifanya Unamjua Mungu. Jimmy Mafufu, wewe ni nyoka, mbwa, mbwa, haufai kabisa. Sasa kama ni mimba ni ya kwangu na mimi ndio nitajua na maridhana nayo vipi, na sitakusumbua tena kwa lolote. Nitoe mimba? Je, wewe mama yako angekutoa ungelala na mimi saa ngapi? Ila ninachotaka dunia ijue wewe baba ni malaya kiasi gani na ni katili mwenye roho mbaya. Ni mara kadhaa umekuwa ukinilazimisha kufanya kinyume na maumbile, nimekukatalia. Ila fadhila zake ni unataka mimba na unakataa mimba na kusema utanionyesha na nitakoma. Sasa kipigo ulichonipa haitoshi kukoma, nasema tutaoneshana kama mbwai na iwe mbwai na nitatoa kila kitu, huu ni mwanzo tu. Ameandika hayo Mashalove kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nikaona mpaka Muna Love akisikitika kinoma noma na kupita pale kwa comment section, kisha akatia neno kwa upande wake akimsihi Muna Love ampatie mtoto. Muna Love ameandika akisema, kakaangu naombeni mkifanikiwa mtoto mnipe mimi, niombe tu, naomba mtoto ni baraka. Muna Love ana uhitaji sana wa mtoto na anasema atakapozaliwa mtoto ampatie yeye. Cause comment watu pia wametoa kwa wingi sana na kusomea baadhi tu. Kuna huyu anasema, masha wangu jamani, mume wa mtu huwa habebewi mimba my love, hao ni wakuchuna na kusepa. Sasa huyu anamuasa Mashalove akimwambia alichokosea ni kumbebea mimba Jimmy Mafufu, instead angemchuna tu na kuondoka zake, kwa sababu waume za watu ndo hivyo, kuwabebea mimba ni tafulani tupu, na mwisho wa siku unaishia kudhalilishwa kama hivi ambavyo imeonekana. Mambo ni mengi sana. Kuna mwingine amesema, wewe ni mtoto wa kike, mimi nakushauri tu acha kumdhalilisha, hautopata faida yoyote, maana ndio kwanza unazaa. Punguza hasira na uchukue uamuzi mzuri kwa kuamua kumpotezea, sio mbaya dada. Lea mimba yako kwa faida zako mwenyewe, akikusumbua akili zaidi unajidhalilisha mwenyewe. Je, mwanao akija kuzaliwa na kuona babake amemvua nguo hivyo utajisikia vibaya. Achana na hayo mambo ya kizamani sana. Huyo kamshauri hivyo. Kuna mwingine anasema nipo mwenyewe kwenye makanisa na makanisa. Na mwingine anasema tatizo tamaa zenu ndio zinawaponza malaya nyie, kazi kupenda macho matatu, kwani pindi anakutongoza ulikuja Instagram? Huyo anamuuliza swali dada Mashalove kwamba wakati wanatongozana alikuja mitandaoni, kwa nini amdhalilishe saa hizi baada ya mambo kwenda mrama? Kwa nini wasingeamaliza huko huko? Imekuwaje mpaka wamealeta kwenye mitandao ya kijamii na vitu vimekuwa vingi kiasi hiki? Kuna mwingine pia hapa anasema hujielewi wewe mdada, hivi unajua hii nchi ina sheria zake. Sasa hapo ni unajiaibisha kati yako na mwanaume, usishindane na mwanaume. Hii haikuwa kesi kwako ya kujibu. Halafu mwanaume anaonekana shujaa kwa kuwa kesha kuvua nguo. Mwanaume kuwa malaya ni sifa kwake, ila kwako wewe ndo unajivua nguo na bado una kesi ya kujibu. Na mwingine sema ndio maana usingizi ulikuwa hauje bo, kumbe mambo ni moto. Kuna mwingine sema nimeshtuka sana, kumbe mambo yenyewe mimba uwi, dada Lea tu mwenzio atapambana na watoto wetu, mpishi mwishi. Komenti zipo mingi mno, ila mie nadhani sitoweza kuzimaliza kwa sababu ya ufinyu wa muda. Naomba niishie kwenye hiyo na kukumbusha tu mpenzi mtizamaji unayenifuatilia hapa, endelea kubaki na mimi, subscribe, weka on notification yako ili mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa kwa chochote kipya kitakapotufikia. Kwa sasa sina la ziada zaidi ya kukuaga kwa kukuambia kwa heri.